Kuwa positive katika kile unachokifikiria.
Be good and positive in all that you think.
Wakati kunapanga kitu, usiweke mashaka, kuwa positive.
By the time you are planning, have a certain plan. Don't put grudges. Be positive and straight.
Hiki ninakianza kitafanikiwa, hii kazi itafanikiwa, hii biashara itafanikiwa.
So I've started this and it will prosper. I've started this work and it will prosper. I've started this business, it will prosper.
Kama mwingine alishindwa, ni yeye.
If someone failed, it is his.
Mimi sikuumbwa kwa kushindwa, mimi nitafanikiwa, na utaona Mungu atafanikisha.
But for me, I wasn't fail. I wasn't not to fail. For me, I will prosper. Of Christ. I see the Lord will prosper and make that to be possible.
Mawazo pale ndio kwenye adui anaanziaga kazi, akushawishi kwanza.
The mind. That's where the enemy starts from. So that he can make you to do this and this in your mind.
Ndio maana Biblia iko nasema linda sana moyo wako kuliko kila kitu, kuliko ile bijou yako ya dhahabu.
That's what the Bible says. Treat your heart than anything else. Than that earring of gold in my mouth.
Linda moyo wako, usikubali mahabari mbaya ya kukupatia mashaka na kile ambacho unaamini.
Treat your heart. Don't accept bad words to give you make you discourage you.
Kile unachoamini ndio kile Mungu atatimiza kwenye maisha yako.
Everything that you believe is what the Lord will fulfill.
Bienve